Alipata maji lini? 2003. Wewe unajua Gasheru, wewe Abdalla. Ule wa pale.
Hiyo bill sasa imefika nini? Imefika 5000 and something. Nilikuwa nime register.
Wameandika barua and I want this letter to be read kwa sababu hii ni association ya hapa imeandika.
Sasa nauliza, how did they come up?
Kwa majina naitwa Ali.
Tulishukuru sana wakati serikali ilitujengea tank ya 14 million liters hapa kwetu, hapa kwa jeshi, ili watu wa Mihang'o ile shida wamekuwa nayo ya maji ifanye nini, na watu wa borehole waondoke, kwa sababu tumeteseka miaka mingi sana. Na tukashukuru serikali sana. Jana nilimpigia mkubwa wa Nairobi Water ambaye ni Engineer Maina, nikamuuliza kwa nini watu wa Mihang'o, hata Mihang'o pipe zimepitia hapa, hata hii hapa pahali tuko hakuna maji. Mihang'o Police, Mihang'o Primary School hakuna maji. Mihang'o Health Center hakuna maji. Nikamuuliza, mbona nyinyi watu wamelipa maji na mulikuja hapa na kuna watu tuko na bills. Hata hapa nitakusomea hizo bills mwana MD za 2002, na hata leo mtu analipa. Watu hapa Mihang'o yote hapa kijiji hakuna mtu hakuwa na maji. Hiyo pipe ambayo iliwekwa na serikali ikalipa pesa, lakini hiyo maji ilirudi ikaisha. Hiyo maji inaendaga wapi? From that time watu walikosa maji. Come the year 2003 tulitoa maji kutoka hapa GSU Training School ikakuja mpaka hapa tukiwa na akina Mzee Gesora na akina wazee wengi ambaye najua wako hapa. Juzi kulikuwa na contractor hapa, tunaona anakuja anawekea watu, watu wanaambiwa mjiorganize, lipeni kwa Nairobi Water muwekewe ma. To my surprise, wamefukuza huyo mtu. Wakakuja wakasema hao ule anafanya huko, alafu wakafunga maji. Ama iko mtu anapata maji? Iko. Nimeona list hapa, na hii ni kutoka kwao. Johari mmewekewa, na hapa wameandika you are connected kwa hii list yao. Wanasema Johari Court is connected. Hii list ni yao. Wewe zungusha hapo, wao watu waangalie, wananchi, ujue ukora ile inafanywa na hii watu. Muangalie kwenyu kama imeconnectiwa na wameweka you are connected. Mshakuwa connected, wacha hata iko connected. Lakini kwa hii list yao connected na wameweka watu wameconnectiwa maji. Na nyinyi mna receive bills. Kama iko watu wana let, hata hii serikali ikisemekana iko mbaya, hawa ndio wanafanya iwe mbaya. Me, I know the president alikuwa anataka kuja kulaunch hii maji. And I'm very bitter. Hawa watu hakuna mtu sijui hapa, yote ni marafiki yangu, hata mmoja. But today I'm very bitter na urafiki yangu afadhali ishe. Because maneno ya uongo na kushikana na watu wa borehole. Mimi am aware watu wengi wenyu wa Nairobi Water ndio wanarun hizi boreholes. Private boreholes. We are not going to allow. Hii tanki haiwezi kuwa imejengwa hapa, pipe imepitia hapa, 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 hapa. Na waseme watu wa Kamulu wanakunywa maji na watu wa Mavoko, na hapa hakuna. Hapo itakuwa namna gani? Hata kama ni kushikana, tuende tung'oe hiyo pipe. We are not going to allow that. Muguna, hiyo usikie, Na iwe kwa akili yako. Hata kama ni nini hapa hatutakubali. Hakuna sheria kama hiyo inasema maji ipitie hapa kwenyu. Hata shule, hata nini, hakuna maji, hata hospitali. Then you tell me you are rationing. What are you rationing? And you've not even given that person something. Nilikuja kwenyu kwa sababu hata mimi nilikuwa nimeambiwa sitaweka sewer pale juu kwa sababu hiyo mtu amekuja ameingiza kwake, alafu ameweka kapaipu kadogo na approval zote. I'm asking this question. Approval zote Nairobi Water ndio wamepatiana. Alafu mtu anakuja kwa sababu anaweka plot yake, anaweka kapaipu kadogo namna hii. That law, hiyo ni sheria yenyu, sio ya serikali. Ninyi Nairobi Water mmeiweka, na huwezi kuwa ati we utafungia watu ati kwa sababu ule mtu mmoja ameweka sewer ati hao hawatapata mpaka mwaka moja ndio irevert kwenyu na wamelipa kwenyu. That one I'm telling you, mnafanya vibaya sana, na ni vibaya kama ni sheria yenyu, muende muiondoe, kwa sababu ule mtu hana hata kuja kupata. That happened to me and I called Engineer Manore, nikamwambia sasa nimeenda kublock ya huyo. Kwa nini mimi nilikubalishwa nipitishe hapo na tukapitisha? Because huyu mtu wala alikuwa ameambia Athi Water wanataka kuweka Athi Water, walikuwa wanataka kuwekea watu. Huyo mtu akasema yeye amelipa na Athi Water wanataka kuiweka huko kwa barabara. Huyo mtu akasema ni yake na iko approved na Nairobi Water. Is that really good? Kusema ukweli, na ni on the main road. Mtu amekuja ameweka kapipe kanatoshana hivi. Kwa hivyo hawa watu wako na magorofa wote hawawezi ingiza kwa sababu ameweka kapaipu kadogo na kako approved na nyinyi. That law mwende muangalie, and that is where your engineers are letting you down.
Majina naitwa John Peter Maina, mimi ndio chairman wa Mihang'o location. Corruption ndio kubwa, kupata maji kuconnectiwa ni shida. Lazima uone hawa watu owe unajulikana na mtu fulani, na hiyo ndio mambo ambayo imefanya tukutane zote, tumwambie MD hatuendelee hivyo. Kila mmoja anahitaji maji, kila mmoja lazima apate maji. Kwa hivyo tuko na hiyo shida kubwa. Ukitembea hii Mihang'o utajua wasichana wa Mihang'o na vijana wa Mihang'o kuangalia meno tu peke yake. Meno imegunda, imekaa kara ingine kwa sababu ya ile maji tunakunywa hapa ambaye, na hii maji ya borehole nyingi hasiko treated na hasiko authorized. Kwa hivyo ni maji ambaye haifai kutumiwa na binadamu. Kwa hivyo tunasema City Council of Nairobi, City County of Nairobi, especially Nairobi Water and Sewerage, wachukue jukumu, kila mmoja apewe maji, waache kudhulumu sisi na hali ya maji na maji imepita pale. Hatutaki maji ipite hapa kwetu. Lazima kila mmoja apate maji, kwa sababu hatuwezi kubali tanki ya 14 million liters iko hapa karibu kwetu. 14 million liters iko hapa kwetu. Hatuwezi kubali maji inapita inaenda kwingine, na kama na sisi watu wa Mihang'o hatuna maji.
Jina mimi naitwa Abdallah Karenjo, mkaaji wa area hii ya Mihang'o Ward. Cha kwanza kabisa mimi ni mzaliwa eneo hili. Hatujaipatana na kitu kinaitwa maji ya Nairobi Water. Hiyo miaka yote tumekaa. Tumekuwa mifereji inatengenezwa, pipe zinawekwa, alafu kidogo kunakuwa kuna cartel wakubwa sana wa vitu zinaitwa boreholes. Wamekuwa wakiwa wanafanya collaboration na watu wa Nairobi Water. Na sasa hiyo ndio kitu wananchi wamefika mahali wamesikia kwamba hatuwezi tukafikia hapa kwa sababu reservoir imetengenezwa hapa kwa jeshi, na wakati reservoir ilitengenezwa ikakuwa watu wote na wakaaji wa eneo hili watapata maji. So baada ya hiyo reservoir kutengenezwa, pipe zimeletwa mpaka mitaani, lakini hawajaweza kuingizia watu maji. Na watu wakasema ya kwamba kwa sababu wamelipa Nairobi Water lazima watoke na wakuja waulize Nairobi Water kwa ni nini ambayo inaendelea. Na hapo ndio MD leo aliweza kufika hapa, akakuja kusikia malalamishi ya watu wa Mihang'o. Na sisi tumesikizana, tumepeana ultimatum. Kama by next week Monday hatutakuwa tumewekewa hiyo, wamesema watafungua ofisi na watakuja kusikiza grievances za watu wote na watu wapatiwe maji. So kama hakutakuwa na hilo jambo area hii, sisi pia tumesema Pipe hazitapita katika eneo letu lipeleke maji katika kaunti jirani ya Machakos na sisi tukose maji hapa Nairobi, kwa sababu sisi tumezungukwa. Hiyo tank, hiyo reservoir iko katika ward yetu ya Mihang'o, hiyo ambayo iko kwa jeshi. Hatuwezi tukakubali ikuwe tena sisi hatuta benefit na hayo maji.
Tangu mwaka wa 2000 sisi tumekuwa tukikunywa maji ya Nairobi Water. Kwa hivi upande hii ya juu ndio iko na shida kubwa ya hii maji, na sisi tumekuwa hata tukijiuliza maswali, hawa watu ambayo wanajenga hii magorofa na hawana maji masafi, hawana sewer line, hatimaye hizi nyumba watazikaa namna gani? Lakini shida kubwa inaonekana ni shida ya watu ya Nairobi Water, kwa sababu kama wangechukua majukumu yao vile inafaa, tungekuwa na sewer line na tungekuwa na maji mazuri, hatungekuwa tunahangaika hivi. Na namba 2, mambo ya hawa watu wako na hizi maborehole, tunaona ni kama ndio wanashirikiana na hawa watu ya Nairobi Water, kwa sababu hiyo ni miaka mingi hawa watu wakiteseka kukunywa hii maji ya borehole, watoto wanaharibika meno, hawana njia, Sewer line hakuna, na inaonekana ni hawa watu wanashirikiana na hawa watu, kwa sababu kama sio hawa, mambo ya sewer line ingekuwa imefika Mihang'o, mambo ya Nairobi Water wangekuwa wameleta maji mazuri masafi, watu hawangekuwa wanahangaika. Na mnasikia hiyo ni miaka mingapi tangu mwaka wa 80 tuko hapa, hakukukuwa na mijengo hapa. Hii mijengo yote imejengwa tukiwa hapa. Kwa hivi ile kilio tuko naye ni hiyo mumesikia hapa. Watu ya Mihang'o wapate maji, wapate sewer line ili maisha iweze kuendelea.
Kwa majina naitwa George Kiriko, chairman wa Kauka. Kila mtu ameongea yake, wakubwa wote wa maji wamekuwa from MD's office, everybody was here in the field. Wamesikia kila mmoja wetu ile shida iko, kuanzia leo wanajua, na wametupatia 2 weeks, kila kitu ita change, na kama ita change, sisi kama raia wa Mihang'o tutatoka nje wote na tutakuja kubomoa hizo pipes inaenda mali kwingine na inatuacha hapa. There's no way. There's no way. Unapata wachache, Wanapata sewage, wako na maji, wako na nini, na wengine ina court hawana na hawajaiona hata tone la maji. Hapa kwetu tangu tuingie tuko na mwaka karibu 15. We have been depending on water from boreholes. Na boreholes kuna watu. We suspected these guys are colluding with the borehole guys. This is their company. You see? So today we tulikuja pamoja tutuambie wawache hiyo maneno ya kutusumbua na watu wa borehole.
My name is Engineer Nashon Maingi Muguna, the Managing Director of Nairobi City Water and Sewerage Company. Today we came here for a stakeholders meeting in Mihang'o area to understand the problems the customers of that area are having in receiving water services. Now, we have understood many of them want to be connected to the water and the sewerage services. At the Waterworks and Nairobi City Water and Sewerage Company, they have been doing programs here of laying pipes and of laying water and sewage pipes in various parts of this ward of Mihang'o. Now, what we have realized is pipes have been laid in some areas. Other areas, pipes have not been laid. Almost 70% of the residents of this area have applied for water, but we have connected some of them. The others could not be connected because where they are, vis-a-vis where the main pipes are installed is quite a distance. So what we have agreed with the customers is first we are going to open a satellite office in Mihang'o Karagita Stadium, where all the customers will be going to get their problems resolved. Two, we have also agreed that we'll be giving them water 3 times in a week. Four, we have agreed that we'll ensure anybody who has paid for water and the sewer, they are connected immediately within the next 2 weeks. Corruption is a two-way process. There are those customers who want to give money so that their connections, installation and laying of the pipes For sewer and water is expedited. We are not the people who are doing those arraying of the pipes and sewers. The work of Nairobi Water is just connecting the meters. Otherwise, those who are paying for sewer connections and for sewer lines and water lines, they are paying because the contractor who is doing the work is colluding with cartels to do that. The contractor is employed by Athi Water Works Development Agency. I will take it upon myself. We will discuss with the managing director and CEO Athi Water Works Development Agency, and we resolve that problem so that those issues of corruption are curtailed and the public can get services as they are supposed to get. The issue is that some of the customers have paid, but their documents have not come through to the system. They are hanging. They have not completed the process of uploading their documents. But we have agreed in the next 2 weeks, anybody who has attempted to apply for connection will make sure they are connected. They come to offices, they will be assisted where they are unable to get the connections and go through our systems.